Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka nahjahu wahtada bihudah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na amani zimwende mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika mfululizo wa barnamiji yetu Istafid min tulabi ilmi, miongoni mwa mwendelezo wa programu yetu ya kila wiki ya kila siku ya Jumapili, Faidika kutoka kwa wanafunzi wa dini. Wiki hii biidhnillah tutakuwa na mada ambayo unwani yake inasema aqwalul ulama, au maneno ya wanawachuoni au fatawa za wanawachuoni kuhusikana na kusherehekea na kufanya fete na kufanya idi siku ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mada hii imekuja baada ya watu wengi katika vijana, watu wengi katika Waislamu kutuuliza hukumu ya jambo hilo, alihtifal bilmaulidi annabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hukumu hiyo tukaona ni vizuri ndiyo iwe mada ya wiki yetu hii insha Allah, na ikiwezekana vile vile itakuwa ni mada ya wiki ijayo biidhnillah. Ama kabla ya kuanza, nitawakumbusha tu Waislamu kwamba Uislamu umekamilika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah tabaraka wa taala amelithibitisha hilo akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyo kwenye Suratul Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo imekamilika tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilielewa hilo na akalifahamisha maswahaba wake. Ndiyo maana katika khutab zake alikuwa akiwakataza Waislamu, akiwakataza maswahaba wake na mambo ya kuzuazua. Katika khutba zake alikuwa akiwaambia kullu bid'atin dalala. Vile vile Mama Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, kama ilivyokuja katika Sahihain, katika Bukhari na Muslim, anatunukulia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Na kwenye riwaya ya Muslim, man amila amala, yule ambaye atakayefanya kitendo, man amila amala laysa alayhi amruna, kitendo ambacho yani ndani yake hamna amri yetu, fahuwa rad, basi kitendo hicho kitamrudilia, yani kitakuwa ni mardudun alayhi, kitamrudilia kwa maana ya kwamba hakitokubaliwa. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye sharh ya Sahihi Muslim baada ya kutaja hadithi hii akasema, hadha alhadithu, hakika hadithi hii, yani hadithi Aisha, yani akimaanisha hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo tumetanguliza. Hadithi hii ni qaidatun adhima, ni msingi mkubwa, min qawaidi alislam, miongoni mwa misingi za Kiislamu.
Wa huwa min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile hadithi hii ni katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo imekusanya maana nyingi. Fa innahu sarihun, hakika hadithi hii iko wazi kabisa, fi raddi kulli albid'i wal mukhtara'at. Hadithi hii iko sarih, iko wazi kabisa kuzirejesha na kutozikubali kila bid'a zote na mambo yote ambayo yameanzishwa katika Uislamu. Ndiyo maana Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala katika manzuma yake ambayo kaita manzumatu alqawaid alfiqhiyya anasema walaysa mashru'an min al-umuri walaysa mashru'an min al-umuri ghayra alladhi fi shar'ina madhkur, na sio mambo ya kisheria, mambo ambayo hayajatajwa katika sheria yetu, yani mambo ambayo katika sheria yetu, katika Qur'ani, katika Sunna hayajatajwa mambo hayo, basi mambo hayo hayapo katika mambo ya kisheria, kwa maana hawezi ukafanya ibada isipokuwa iliyotajwa katika sheria. Ndio maana Dr. Mansur As-Saq'ub hafidhahu Allah Ta'ala katika sharh ya manzumati al-qawaid al-fiqhiyya ya Imam Saadi, baada ya kutaja beti hii walaysa mashru'an min al-umuri ghayra alladhi fi shar'ina madhkur, akasema walkalamu ala alqa'idati fi masaila, na kuongelea beti hii au qaida hii pana masail ambayo Muislamu anatakiwa yafahamu. Almas'alatu alula, masala ya kwanza akasema anna man arada an yata'abbada lillahi bi'ibadatin, kwamba yule ambaye anataka kufanya ibada yote, anataka kufanya ibada yote kwa ajili ya Allah, fala budda an yakuna ladaihi dalilun, ni lazima awe ana dalili, ni lazima awe ana dalili yubayinu thubuta hadhihi alibada, dalili ambayo inabainisha kuthibiti kwa ibada hiyo. Fa in lam yujad, ikiwa haitapatikana ad-dalil, ikiwa hakuna dalili yoyote, fal aslu adamu ta'abbud, basi asli ni yeye kutofanya hiyo ibada, anatakiwa aache hiyo ibada, kwa sababu al-ibadatu, ibada zote mabniyatun ala at-tawqif wal man', ibada zote zimejengeka juu ya kutokufanya ibada na kukataza watu kufanya ibada isipokuwa kwa dalili. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza watu mambo ya kuzuazua, wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla bid'atin dalala. Naam, hiyo ilikuwa ni mukaddima mfupi na tadhkir fupi kwa Waislamu. Ama mada yetu tutazungumzia baadhi ya fatawa za ahlul ilmi kuhusikana na swala hili la maulid, swala ambalo tumeshabainikiwa kwamba haijuzu kuzua katika mambo ya ibada, haijuzu kuanzisha ibada yoyote, kama tulivyotanguliza kwenye mukaddima na tukatoa baadhi ya adilla na baadhi ya aqwal za ahlul ilmi. Swala la maulidi wamelizungumzia ulama wengi, ulama wa zamani na vile vile muasirun vile vile wamelizungumzia, na tunaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wajuzi, ulizeni ulama ikiwa hamfahamu. Naam, katika maudhui hii nitataja kauli nne za ahlul ilmi kuhusikana na swala la maulid. Kauli ya kwanza ni kauli ya Imam Abu Hafs Tajuddin Al-Fakihani rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuliwa na Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Irshad ila Sahih Al-I'tiqad, anasema Imam Abu Hafs Tajuddin Al-Fakihani rahimahullahu ta'ala, amma ba'd faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarakin, hakika imeshajikariri, imeshajirudia swali kutoka kwa watu wengi katika ndugu waliobarikiwa, anil ijtimai alladhi ya'maluhu ba'dhu an-nasi, kusikana na mkusanyiko ambao wanaofanya baadhi ya watu fi shahri Rabi'in al-awwal, katika mwezi wa Rabi'u al-awwal, mwezi ambao huu sasa tuko ndani yake, tuko katika mwezi wa Rabi'un al-awwal muda huu. Wayusammunahu al-maulida, bali hiyo mkusanyiko ambao wanaofanya katika Rabi'un al-awwal wanaita maulid kama inavyofahamika. Hal lahu aslun fi shar'i am huwa bid'a? Je, jambo hili lina asili katika sheria yetu ya Kiislamu, lina asili katika Qur'ani na Sunna, am hiya bid'a, au ni bid'a? Akasema rahimahullah, akajibu akasema, faqultu wa billahi tawfiq, nikajibu au najibu na tawfiq ni Allah tabaraka wa taala, la a'lamu li hadha almaulid asla fi kitabillahi wala sunnah, sifahamu asili yoyote, sifahamu asli yoyote, sifahamu dalili yoyote ambayo inahusiana na maulid kutoka kwenye kitabu, kwenye Qur'an au kutoka kwenye sunna. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min al-ulama'i al-umma, wala yunqalu amaluhu an ahad min ulama'i al-umma, wala haijanukuliwa kitendo chochote kuhusiana na maulid kutoka kwa yeyote katika wanawachuoni wa umma, kutoka katika wanawachuoni wa Kiislamu, alladhina humul qudwatu fi din, wanawachuoni ambao ndiyo qudwa, ndiyo kiigizo katika dini, almutamassikuna biathari almutaqaddimin, ambao wanashikamana na athari za waliotangulia salafu salih. Bal huwa bid'a, bali jambo hilo la maulidi ni bid'a, ni uzushi ambayo imezushiwa na mashia kama tutakavyoona katika fatawa za wengine katika wanawachuoni. Kwa hiyo Imam Tajuddin Al-Fakihani rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwanachuoni wa zamani miongoni mwa wanachuoni wa madhhab ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni wa zamani tokea karne ya sita huko, amesema maneno haya kwamba jambo hilo la maulid, jambo hilo la kukusanya watu kwenye Rabiul Awwal na kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo la bid'a. Vile vile anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu chake, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nasi, na vile vile yale wanaoyazua baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara fi miladi Isa alayhi salam, yani vile vile yale wanaoyazua baadhi ya watu, imma kwa kujifananisha na wanaswara, kujifananisha na Wakristu katika kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, siku ya kuzaliwa kwake wanaifanya kama Idi, Wanasherehekea. Sasa baadhi ya watu wamewafanana na kuwaiga katika hilo, kisha nao wakasherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akaendelea akasema, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ta'dhima, na imma wanakuwa wanafanya kitendo hicho si kuwaiga makafiri manaswara, bali inakuwa ni kwa mapenzi yao makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ida, kwa kufanya siku ya kuzaliwa kwake Mtume wakaifanya kwamba ni idi, ni sherehe, ma ikhtilafi nnasi fi maulidihi, pamoja na kutofautiana kwa watu katika siku ya kuzaliwa kwake pana khilaf. Fa in lam yaf'aluhu salaf fa inna hadha, akasema Imam Ibn Taymiyyah, fa inna hadha lam yaf'aluhu salaf, hakika haya hawajayafanya as-salafu salih, wema waliotangulia hawajafanya haya mambo ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema walau kana hadha khairan, na ikiwa hii ingekuwa ni khairi mahadhan au raji, ingekuwa ni khairi ambayo ni khalis, ni khairi kabisa kwa dhati yake, au rajihan, au ni khairi ambayo watu wanatarajia ndani yake khairi, lakana salafu, wangekuwa wema waliotangulia radhiallahu anhum, ahaqqa bihi minna, wangekuwa na haki zaidi kuliko sisi ya kufanya jambo hilo, kwa sababu wema waliotangulia walikuwa wakubwa sana na walikuwa na hirsi sana ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kufuata maamrisho yake. Vile vile miongoni mwa fatawa za ahlul ilmi tasoma fatawa ya Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kama ilivyokuja katika Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a ya Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema kwenye ukurasa wa 178, Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihuda. Baada ya muqaddima huu akasema, amma ba'd faqad takarrara su'alu, imeshajikariri swali, min kathirin, kutoka kwa watu wengi, an hukmi alihtifali bimaulidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusiana na hukmu ya kufanya sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walqiyamu lahu fi athnai dhalik, vile vile na kumsimamia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katikati ya vikao hivyo. Pana wakati wanakuwa wanasimama eti wanamsimamia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ilqa'u salami alayhi, na kumtolea salamu, yani kumswalia, wa ghairi dhalik, na yengine yasiyokuwa hayo, mimma yuf'alu fil mawalid, miongoni mwa mambo yanayofanyiwa katika maulid. Waljawabu an yuqal, na jibu ya swali hiyo ni isemwe, la yajuzu, haijuzu alihtifalu bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala ghairihi, haijuzu kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala ghairihi, wala haijuzu kusherekea mazazi ya yeyote yule katika watu, lianna dhalika min albid'i almuhdatha fi ddin, kwa sababu hayo ni miongoni mwa bid'a ambazo zimezukwa zimeanzishwa katika Uislamu, katika dini. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yaf'alhu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe hajayafanya, wala khulafauhu rashidun, wala makhalifa wake waongofu hawajayafanya, Wala ghayruhum min as-sahaba, wala wasiokuwa wao katika masahaba vile vile hawajafanya hayo, ridwanullahi ala aljami'. Wala tabi'una lahum biihsan fi alqurun almufaddala, wala matabi'in waliowafuata masahaba na wakamfuata mtume hawajafanya hayo katika karne tatu hizo ambazo ni qurun almufaddala, karne tatu bora za kwanza. Wahum a'lamu nnasi bisunna, na hao ndio wanaoifahamu zaidi sunna zaidi ya watu wote, wale ndio wanaoifahamu sunna zaidi ya watu wote. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo ambalo halijuzu na halina nafasi katika Uislamu. Kwa kumalizia, nitamalizia na maneno ya Imamu dunia Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahu Allahu Ta'ala, anavyosema katika kitabu chake Al-Irshad ila Sahih Al-I'tiqad wa Radd ala Ahli Shirki wal Ilhad, katika ukurasa wa 299 akizungumzia swala la maulid anasema yahtafilu jahalatul muslimin, hakika wanasherekea wajinga katika Waislamu, au ulamau almudhillun, au maulama wajuzi wanaowapoteza watu, fi rabi'in alawwal min kulli sana, wanasherekea yani ulama wapotevu na wajinga katika Uislamu wanasherekea kwenye mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi kama huu ambao tumeingia ndani yake, min kulli sana, kila mwaka, bimunasabati maulidi rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa munasaba wa kuzaliwa au kwa munasaba ya kukumbuka siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faminhum man yuqimu hadha alihtifala fi almasajid, pana watu wanaofanya hii sherehe wakifanyia msikitini. Wa minhum man yuqimuhu fil buyuti, na vile vile pana watu ambao wanafanyia hii ihtifal na hii sherehe manyumbani kwao, au al-amkina almuadda lidhalik, au wanaifanyia katika sehemu zilizoandaliwa kwa ajili ya hiyo maulid. Wayahdhuruhu jumu'un kathira, na vikao hivyo vinahudhuriwa na watu wengi, min dahma nnasi wa awamihim, kutoka katika amati nnas, kutoka katika awamu wanahudhuria vikao hivyo. Ya'maluna dhalika, wanafanya hayo yote tashabbuhan bin nasara, kujifananisha na manaswara, fi ibtidaihim alihtifal bimaulidi almasih, kwa kujifananisha na manaswara katika kuanzisha kwao kusherekea Idi ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam, Noel kama inavyofahamika, kila tarehe 25 mwezi wa 12 manaswara wanasherekea kuzaliwa kwa Isa. Sasa hawa nao katika Waislamu, katika jahalatul muslimin kama alivyosema wajinga katika Waislamu na miongoni mwa ulama waovu wanasherekea vile vile kuwaiga manaswara. Baada ya kuelezea mambo yanayopatikana katika maulidi akamalizia akasema, waqulna, na tumesema, innahu bid'a, hakika jambo hilo ni bid'a, li'annahu la asla lahu fil kitabi wa sunna, kwa sababu jambo hilo halina asili yoyote, halina base yoyote kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Wa amali salaf as-salih, vile vile halina baze yoyote, halina asli yoyote kutoka kwa wema waliotangulia, walquruni almufaddala, vile vile halina asli yoyote kutoka kwenye karni tatu bora za kwanza. Wa innama hadatha mutaakhira, hakika jambo hilo limezuka, limetokea hapa mwisho mwisho, baada alqarni arrabi' alhijri, baada ya karni ya nne, yani baada ya qurun almufaddala Ahdathahu al-Ubaidiyun, hakika jambo hilo wamelianzisha Ubaidiyun ashia ambao ni mashia. Kwa hiyo jambo hili la maulidi watu wasighurike na wingi wa wahudhuriaji kwenye vikao hivyo, wala wasighurike na watu ambao wamejifanya ni maulama, wakajifanya ni mashekhe, wakajifanya ni wanawachuoni wakubwa, wakajuzisha jambo hili la maulid. Watu wasighurike nao, bali watu wafate yale waliyosema ulama wa sunna, ulama wa tauhid, ambao ndio qudwa kwa umma wote wa Kiislamu. As'alu Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.